Rais wa Marekani Joe Biden ameongoza maadhimisho ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kutokea mashambulizi kwenye jengo la bunge la Marekani. Biden amekusanya wabunge kukumbuka shambulizi hilo baya ambalo lilibadili misingi ya bunge na kuongeza wasiwasi ulimwenguni kuhusu hali ya demokrasia hapa Marekani. Biden alifungua maadhimisho ya leo ya uvamizi kwenye bunge kwa kusema kwamba demokrasia imepasi wakati wavamizi walipofanya shambulizi na kwamba rais wa zamani Donald Trump alishindwa.
And here's the truth. The former president of the United States of America
Na huu ndio ukweli. Rais wa zamani wa Marekani ameunda na kueneza mtandao wa uongo kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020.
created spread a web of lies about the 2020 election.
Amefanya hivyo kwa sababu anathamini mamlaka juu ya kanuni, kwa sababu anaona maslahi yake binafsi ni muhimu zaidi kuliko maslahi ya nchi yake na maslahi ya Marekani.
He's done so because he values power principle. His own interest is more important than his country's interest, than America's.
Mwaka mmoja baada ya ghasia za Januari 6 kwenye jengo la bunge la Marekani, rais wa zamani Donald Trump anaendelea kusisitiza kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 uligubikwa na wizi. Katika miezi ya hivi karibuni, rais huyo wa zamani aliwasukuma wa Republican katika mabunge ya majimbo kubadili sheria za uchaguzi. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell.
Huu ni uso uliofanya maelfu ya watu waliokasirika kuvamia jengo la bunge la Marekani katika siku moja ya siku za kushangaza sana kwenye historia ya Marekani. Maelfu wachache ya waandamanaji ambao waliishia kuingia ndani ya jengo la Capitol katika siku hiyo ya mwezi Januari walikuwa wakiwatafuta wabunge, hasa Nancy Pelosi na makamu rais wa zamani Mike Pence, wakati wakijaribu kurasmisha ushindi wa Joe Biden dhidi ya Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa mwezi Novemba mwaka 2020. Umati wa waandamanaji uliweka miti, kuwashambulia polisi na waandishi wa habari na kufanya uharibifu na wizi kwenye ofisi za bunge. Ghasia na vurugu zilisababisha vifo vya watu watano, kujeruhiwa kwa polisi 138 na kupelekea kushtakiwa kwa zaidi ya washiriki 720 na kumfanya Rais Trump katika dakika za mwisho kushtakiwa kutaka kuondolewa madarakani ikiwa ni mara ya pili, siku chache tu kabla ya kuondoka madarakani. Trump anasisitiza kulikuwa na wizi wa kura, ingawaje kulikuwa na ushahidi mkubwa kwamba kulikuwa hakuna wizi wa kura kama walivyosema baadhi ya wafuasi wake ambao wanaendelea kuhudhuria mikutano yake baada ya uraisi.
I'm here to see our rightful president that
Mimi niko hapa kumwona rais wetu ambaye kwa hakika alishinda uchaguzi huu.
Trump alikuwa akipanga kuwahutubia wafuasi wake tena Januari 6 mwaka huu, lakini amefuta tukio hilo na kusema badala yake atazungumza na wafuasi kwenye mkutano ambao utapangwa kufanyika huko Arizona Januari 15.
So he's trying to limit voting access in
Anajaribu kuweka viwango vya fursa ya upigaji kura katika majimbo ya jamii mchanganyiko au kwenye mchanganyiko mkubwa sana kama Georgia na Texas.
He's trying to get people like Jim Jordan and Marjorie Taylor Greene, two members of Congress, to get them more of their own kind of elected, who will do things such as policies designed to keep immigrants out of the United States, policies designed to take the United States out of international alliances like the North Atlantic Treaty Organization.
Anajaribu kuwapata watu kama Jim Jordan na Marjorie Taylor Greene, wabunge wawili ambao watapata watu wa aina yao waliochaguliwa ambao watafanya mambo katika kufanikisha yale wanayotaka katika kuunda sera ambazo kuiondoa Marekani kutoka katika ushirika wa kimataifa kama vile muungano wa NATO. Kwa hiyo ana ajenda ya Amerika kwanza, ana ajenda yake binafsi, ana ajenda kuhusu kujaribu kuandika tena historia ili iendane na maelezo yake yasiyo sahihi, na hilo analifanya kila siku.
So he has an America First agenda, he has an ego agenda, and he has an agenda about trying to rewrite history to match his false narrative. And he's pursuing that every day.
Kama kuna chochote, anasema Susan Spaulding ambaye anaongoza mradi wa taasisi ya kutetea demokrasia katika kituo cha mkakati na masuala ya kimataifa, tukio hili litazidi kuigawa Marekani katika misingi ya kisiasa. Kinachotia wasiwasi zaidi, amesema, ukusanyaji maoni unaonyesha kuwa Marekani mmoja kati ya watatu anaamini ghasia dhidi ya serikali zilistahili. Hii inaonekana imempa nguvu Trump.
I suspect in that sense he has felt emboldened.
Nadhani kwa mara nyingine tena katika saa za kwanza baada ya matukio hayo, dhana miongoni mwa baadhi ya wabunge wa Republican pengine ilikuwa amekwenda mbali sana, na hivyo walidhani walikuwa na muda wa kuvuta pumzi ili kujiweka kando na hayo.
I think there was, again, in the very first hours after that, those events, a sense among some of the Republican members of Congress that perhaps he had gone too far and that they thought they had some breathing room to distance themselves.
Bahati mbaya, kinachoonekana kutokea ni kwamba amepoteza nguvu kwenye chama cha Republican.
And unfortunately, what seems to have happened is that he has not lost his grip on the Republican Party.
Trump huenda akataja maneno ya Biden katika mkutano wake wa Januari 13, lakini Spaulding anasema watu wa Marekani sio wanasiasa, wanastahili neno la mwisho hapa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tuungane na mchambuzi wa siasa Abdullahi Boru akiwa hapa Washington DC kwa njia ya Skype. Abdullahi, karibu. Hatua ya kuadhimisha siku hii ni ya siasa ndani ya Marekani ama ina umuhimu wowote kwa ulimwengu mzima kuhusu demokrasia?
Shukran Kenneth. Nadhani mambo hayo mawili, mwanzo ni kadri tunavyozidi kuelekea uchaguzi wa nusu wa muhula, chama cha Democrat ambacho kinaongozwa na Joe Biden wanaangazia jicho moja katika suala la uchaguzi huo ambao wanahofia wanaweza kuipoteza, wanaweza kupoteza. Kingine ni kwamba ni lazima wale ambao walihusika na kitendo hicho cha Januari 6 wachukuliwe hatua za kisheria, na mambo haya mawili yanakwenda sambamba.
Ripoti inatarajiwa kutolewa kabla ya Novemba katikati ya uchaguzi wa muhula, ripoti inayohusu uvamizi katika majengo ya bunge. Ripoti hii inapotolewa, unadhani itakuwa na kupoteza ama chama chochote upande wowote kunufaika na ripoti yenyewe kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula?
Itakuwa ni vigumu sana kwa kuwa wale ambao wanaomuunga mkono Rais Trump na maadili ambayo yeye anaongoza, ni vigumu sana kuweza kushawishiwa na hali hiyo au matokeo ya ripoti hiyo. Na wale ambao wanaomuunga mkono Bwana Biden na chama cha Democrat watazidi kusalia pale. Hii inaangazia kuwa nchini Marekani watu wamegawanyika sana katika misingi ya chama, na sidhani kama matokeo ya ripoti hiyo itaweza kubadilisha hayo.
Unadhani uchunguzi huu utaweza kumwadhibu ama kuwajibisha wahusika wakuu?
Ninahangaika kuona kama wale ambao walihusika, yani wahusika wakuu, tukianza na rais, wanawe wawili na wengine, wataweza kufikishwa mbele ya mahakama na hivyo kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini ninachodhani ni kwamba wale ambao wana kiwango cha chini, wale ambao walipatikana kupitia kwa kanda ya video wakiwavamia askari ambao walikuwa wanalinda jumba la Congress, na wale ambao walikuwa katika mitandao ya kijamii wakisambaza maneno ya chuki, wao nadhani watachukuliwa hatua za kisheria na watafikishwa mahakamani. Lakini kwa rais, wanawe na watu ambao ni wandani wake itakuwa ni vigumu sana.
Rais Trump alikuwa ametarajiwa naye kuhutubia wafuasi wake sambamba wakati ambapo Rais Joe Biden alikuwa anahutubia wabunge. Hii ni ujumbe wa kwamba hatutilii maanani mnayofanya kuadhimisha siku hii, ama ni ujumbe wa aina gani anaotoa rais wa zamani Donald Trump?
Donald Trump ameonyesha kibehi kwa chama cha Democrat, kwa mfumo wa sheria, mfumo wa demokrasia, uadilifu, watu kuongea ukweli, hususan viongozi na wale ambao wanashikilia nafasi ya uongozi. Kwa hiyo yeye kutofanya hotuba yake, sidhani itasaidia. Mkutano wake wa tarehe 16 utakuwa utaonyesha kwamba bila shaka yeye hajali, yeye anahisi kwamba uchaguzi alishinda, japo sidhani kama anaamini, lakini atazidi kusambaza dhana kama hizo, na watu wengi wataweza kuikumbatia dhana hiyo, na hali hiyo itazidi kudororesha hali ya demokrasia na utawala wa kisheria nchini Marekani.
Na tukio hili kwa namna yoyote Marekani itaiweza kujisafisha kidemokrasia kwamba sisi tunatetea demokrasia na haya hayawezi kutokea, alikuwa ya mtu mmoja labda, kwamba tunaweka mikakati ya kuzuia kwamba demokrasia inaheshimiwa na sifa ya Marekani kidemokrasia ulimwenguni ikaheshimiwa?
Tukichukua hatua mbili tatu tu, tukumbuke kwamba Rais Donald Trump, japo sio yeye si muasisi wa hali hii, yeye anahisi kwamba alichaguliwa kwa kutumia njia ya kinyemela, kudanganya watu, kutaja mataifa na jamii wengine na kuwaharibia sifa watu. Yeye haoni kama hili ni jambo ambalo litaweza Kumweka katika hali ngumu. Na kuna baadhi tu ya viongozi wachanga katika chama cha Republican ambao wanahisi kwamba hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa hiyo Marekani kwenda kwa mfano kama alivyofanya safari yake katika bara la Africa katibu Bwana Blinken, sidhani watu watawachukulia vizuri kwa kuwa Marekani demokrasia inazidi kumomonyoka hapa nchini. Je, wana msimamo gani kuwashawishi jamii, watu na nchi nyingine kufuata mkondo huo? Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana. Tarehe 6 kwangu mimi itasalia, na kwa watu wengi sana itasalia kuwa tarehe ambapo watu wengi waliacha kuichukulia Marekani kama kiongozi katika swala la kupeleleza, ya kujaribu kuendeleza demokrasia hapa nchini na pengine katika mataifa ya kigeni.
Boru, asante.
Shukran.
Ni mchambuzi wetu Abdullahi Boru akiwa hapa Washington DC kwa njia ya Skype. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA.